Sala haikimbizwi na dhoruba za maisha. Siendi kwa Mungu ili kwa sababu aondoe hiki na hiki kinachonikera. Hapana. Siendi kwa Mungu ili kumjulisha jinsi ninayopitia maisha yangu. Hapana. Ninaenda kwa Mungu ili niungane naye. Yule mwizi alikuwa msalabani, misumari na maumivu ya makovu yale ni makali, lakini ona alivyosali, unikumbuke katika ufalme wako utakapokuja. Maana yake alihitaji aunganike na yeye huyu. Alijua Yesu akifa hawezi baki kaburini, alijua atafuka. Kuungana na wewe, hata nikienda kaburini nitatoka. Kwa hiyo akijua ukiwa na Yesu unaweza ukaishi ng'ambo ya kaburi siku akija. Ndio maana yeye hakuhangaika kutoka sasa hivi msalabani, ila alihangaika aungane naye, maana kuna ufalme wake, atakapokuja niwe pamoja naye. Pata nafasi kwa ajili ya nafasi hiyo, na yale mengine wa mataifa watahangaika nayo, kwa sababu Yesu amesema wa mataifa ndio wanahangaika wale nini wanywe nini, lakini ninyi baba yenu anajua hayo. Ila akasema tafuteni kwanza, ni sura hiyo ya 6 ya Mathayo, haki yake na ufalme wake. Hayo mengine ni maswala ya kuzidishiwa, lakini sio mzigo wa sala.